Kitabu hicho cha maombolezo kimewekwa ofisi ya ubalozi mdogo wa Oman uliopo Migombani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambapo viongozi na wananchi hao waliweka saini hizo, akiwemo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Ali Iddi pamoja na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Aboud Mohamed. Mwanadiplomasia huyo wa ubalozi wa Omani aliyefanya kazi za kibalozi kwa takriban miaka miwili tayari ameshasafirishwa kutoka Zanzibar na kurejeshwa nyumbani kwao Oman kwa shughuli za mazishi. Akizungumza na maafisa wa ubalozi mdogo wa Oman wakiongozwa na makamu balozi mkuu wa Oman Bwana Ahmed Mohamed Al Muzaini hapo Migombani, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Ali Iddi aliwaomba watendaji hao kuwa na moyo wa subra kutokana na mtihani wa kuondokewa kiongozi wao. Balozi Seif amesema licha ya kwamba kifo kimeumbwa na lazima kiiguse kila nafsi kwa mujibu wa kitabu kitukufu na amri ya Mwenyezi Mungu, lakini kuondoka ghafla kwa Balozi Ali Abdalla Al-Rashid kutaacha pengo sio tu kwa Oman pekee bali hata kwa Zanzibar na wananchi wake. Alifahamisha kwamba Zanzibar imepata mafanikio makubwa kimaendeleo na kiutamaduni kutokana na mchango wa Balozi Ali Abdalla katika kipindi chake cha utumishi hapa Zanzibar. Wakati huo huo, uongozi wa shamba la kuku Maruhubi Zanchiki umekabidhi stakabadhi ya kuthibitisha kwamba uongozi wa shamba hilo tayari umeshaingiza mchango wa shilingi milioni 10 kwenye akaunti ya mfuko wa maafa Zanzibar kusaidia huduma za kukabiliana na maradhi ya kipindupindu hapa Zanzibar. Akimkabidhi mchango huo makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Ali Iddi, kiongozi wa shamba hilo ndugu Isa Kasim amesema uongozi wa shamba hilo uko tayari kuendelea kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuunga mkono juhudi za kusaidia kuimarisha huduma za kijamii hapa nchini. Ndugu Isa amesema Zanchiki imekusudia kuongeza mipango yake ya uwekezaji kwa kuanzisha kiwanda cha kutengeneza chakula cha kuku kitakachouzwa kwa wafugaji wadogo wadogo kwa lengo la kuimarisha mifugo yao na kupata kipato cha kukidhi mahitaji yao ya kimaisha. Akipokea stakabadhi hiyo ya kuthibitishwa mchango wa fedha za huduma za kipindupindu, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Yusuf Ali Iddi amesema agizo la serikali la kusitisha biashara mbalimbali limesaidia kupunguza kwa kiasi kikubwa uenezaji wa maradhi ya kipindupindu hapa nchini. Hali ya kipindupindu siku chache zilizopita ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba ilifikia wakati kambi ya maradhi hayo ikipokea wagonjwa 10 kwa siku, hali ambayo kwa sasa imeleta faraja ya kuwepo kwa wagonjwa wawili tu katika kambi hiyo. Uongozi wa shamba la kuku Maruhubi ulikutana na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar wiki mbili zilizopita kuelezea mikakati yake ya kuwekeza kwa lengo la kusaidia wafugaji na wakulima wadogo wadogo ili waendeshe miradi yao ya uzalishaji katika misingi ya kitaaluma. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.